Michuano ya kandanda ya kuwania kombe la taifa bingwa barani Afrika. Ungana nami mtangazaji wako mzee wa kazi Mohamed Juma Njuguna, Double T Torome Tirike na Kaka Zema, tukikuletea mechi zote live hapa Radio Citizen. Mimi nimekuwa mtangazaji kwa muda mrefu sana na ni mtu ambaye najulikana. Napofika kwa maafisa wa usalama, siwezi kusema mimi ni fulani, wacha nipite. Usalama ni usalama na hauwezi kucheza nao, na hata ukiwa mtu mkubwa namna gani, lazima utii sheria ya mambo ya usalama, hasa siku hizi mambo yanabadilika, sio kama zamani. Hata mimi na utu uzima wangu lazima nionyeshe heshima kwa watu. Siwezi kwanza nikasema wewe unjui mimi ndio fulani. Hapana, hiyo hapana, haiwezekani. Lazima nimwambie yes officer, namna gani? Naomba kupita, achukue ile mashini yake aniangalie vizuri, niinue mikono juu kama nina simu niitoe mfukoni, kama nina kibeti au chuma. Hata tukienda nchi za nje kwingine katika viwanja vya ndege huambiwa toeni viatu. Unatoa viatu, unatoa mshipi, unatoa kila kitu unaekelea hapa. Hata ukiambiwa utoe nguo ukae uchi, utatembea uchi kwa sababu ni usalama.
Mi ningesema ya kwamba kufutwa kwa Nancy, that was very drastic. Try to be in her shoes. Mnataka kutuambia kwamba mtu akifanya makosa moja, makosa ya kwanza, unless wanasema alikuwa na makosa mingi. Huyu mama tumemjua juzi. Sisemi alifanya vizuri, kukosea alikosea. Lakini mbona sipewe hizo warnings? Suspension, hata unpaid leave, mbona kufutwa kazi? Unless kuna mtu alikuwa anamtafutia makosa.
Hakuna mtu yote katika nchi, hakuna mtu yote katika nchi, hata rais mwenyewe hana ruhusa, hana idhini ya kumtisha mtu yoyote kwa kifo. Kwa hivyo ukinitisha kwa kifo, haijalishi wewe ni nani, unahitaji kuchukuliwa hatua, na hivi ndio ilivyofanyika. Kwa hivyo kwa maoni yangu mimi naona ni sawa sawa yule naibu wa jaji mkuu kuchukuliwa hatua, hasa ikiwa alitisha yule askari kwa bunduki.
Nancy Baraza angepewa nafasi ajieleze, kwa sababu yule mlinzi amepewa nafasi kubwa sana kujieleza, lakini upande wa Nancy Baraza hatujapata kuona.
Even that lady, huo msichana mwenye alimsukuma hivi, ye mwenyewe akifutwa kazi saa hii atasikiaje?
Hapa tumeweza kuelewa ukweli ya kwamba kama itathibitishwa kwamba alifanya vile kulisemwa, inaonekana ya kwamba tungepata hakimu mwenye hana haja na wanyonge kabisa.
Ni jambo la aibu sana kwa wanawake wote, kwa sababu hii ilikuwa ofisi yenye jukumu kuu na inamaanisha watu wengi wataangalia wanawake kama watu ambao wakiwa kwenye ofisi yenye madaraka kama hiyo wanakuwa na kiburi. Iwapo alifanya hivyo, ni vizuri achukuliwe hatua ili iwe funzo kwake na wengine wenye tabia kama hiyo.